Des rois, ceux qui sont debout, Mungu awabariki. Bale wenye wasimame, sijue kama Mungu atawabariki tu.
2 Rois.
Des Rois, chapitre 22, le verset 19.
2 Rois 22, 19, la Bible déclare: parce que ton cœur a été touché, parce que tu t'es humilié devant l'Éternel, en entendant ce que je prononçais contre ces lieux et contre ses habitants.
Oh, excusez, un roi, s'il vous plaît. Un roi, 22, 19.
1 Roi 22, 19. Et Michée dit, écoutez donc la parole de l'Éternel. Je vis l'Éternel assis sur son trône, et toute l'armée des cieux se tenant auprès de lui, à sa droite et à sa gauche. Et l'Éternel dit, qui séduira Achab pour qu'il monte à Ramoth, à Galaad, et qu'il y périsse? Ils répondirent l'un d'une manière, l'autre d'une autre. Et un esprit vient se présenter devant l'Éternel et dit, moi je le séduirai.
Moi, je les séduirai.
L'Éternel dit, comment?
Comment tu le feras?
Je sortirai, répondit-il, et je serai un esprit de mensonge
Il dit, je serai un esprit de mensonge
dans la bouche de tout le prophète.
dans la bouche de tout le prophète.
L'Éternel dit, tu le séduiras
Tu les séduiras. Pourquoi pendant que le révérend parle de tu les séduiras et tu feras tout ce que tu seras en train de faire.
et tu en viendras en bout.
Je suis en train de voir en esprit, on me ramène quelque part où je suis en train de vous voir avec cette femme. Mais c'est comme si vous tenez la femme dans la main. On dirait que c'était un couple. C'est votre femme? C'est votre femme. Ah, ok. Mais ce que je voyais me dérange plus. Lorsque je monte en esprit, je vois vous êtes dans une saison de grâce, une saison de bénédiction, mais vous-même, vous ne le voyez pas. Il y a comme des limites qu'on a placées dans la saison et on ne veut pas que vous puissiez jouir de la saison à 100%. Le combat vient de la famille. Il y a des gens qui se sont levés, ils ont bâti même des autels contre votre percée. Mais béni soit Dieu parce que cette semaine, quelque chose de puissant va se passer autour de votre famille. L'enfant que vous tenez par la main, il serait plus vivant. C'est la grâce qui fait à ce que cet enfant est vivant. C'est l'enfant de qui? La quantième. La quantième fille de la maison. La première fille, mais le deuxième enfant de la maison, mais c'est la première fille. Donc c'est l'aîné parmi les filles. Je ne sais pas très bien, mais il y a des combats qui suivent cette fille. Des énormes batailles, des énormes combats. Pas parce que c'est une fille normale, mais je vois sur la tête de la fille, il y a un couronne qu'on a placé au-dessus de la fille, et c'est une couronne royale. Dieu me dit dans la destinée de cet enfant, c'est un enfant qui va beaucoup voyager. Un enfant qui va faire du bien à votre famille. Mais pendant que je suis en train de prier, l'ange me demande comment l'enfant va voyager, sera élevé, alors que sa maman est sous une menace de mort. Parce qu'il y a quelques semaines passées, tu as piétiné certaines choses qui n'étaient pas pour toi. Je vois des douleurs au niveau des pieds. Je ne sais pas, genoux, hanches. Tu as des douleurs au niveau des hanches. À quel niveau? Et ça fait très mal. Tu as piétiné quelque chose de la sorcellerie qui n'était pas pour toi. Pendant que tu es en train de marcher, il y a des femmes qui se disent, décembre n'arrivera pas avant que cette femme ne soit tombée à mort. Dieu me dit, il faut qu'on prie beaucoup pour toi. D'ailleurs, je dirais au révérend de vous donner, vous deux, un marathon de prière, de délivrance. En fait, de vous suivre petit à petit. Il y a des choses que le Seigneur va faire. Madame, tu ne mourras pas. Ta façon de dire Amen me dérange. Madame, tu ne mourras pas. Je lève maman, je bénis les 8 personnes qui disent Amen bien. Toi, tu ne mourras pas par le piège de la sorcellerie. On ne te fera pas du mal. Pendant que tu dis Amen, que Dieu te protège. Oh là, est-ce que je peux prêcher un peu et je fais... Est-ce que je peux y aller?
Je peux avancer un peu? Revenant, vous n'avez pas suivi, vous n'avez pas fini? Ah, quelqu'un d'autre peut continuer la lecture? On était à quel niveau? Non, non, on a déjà traversé 19. On avance.
Tu séduiras et tu viendras à bout, sauf et fais ainsi. Et maintenant, voici l'Éternel a mis un esprit de mensonge dans la bouche de
Il a mis l'esprit de mensonge dans la bouche de qui, papa?
tous tes prophètes
De tous les prophètes qui vont prophétiser. Come on.
qui sont là.
Ah
Et l'Éternel a prononcé de mal contre toi.
ah.
Alors, Sédécias, fils de Cana,
Sédécias, fils de Cana. Mais pendant que vous dites Sédécias, fils de Cana, l'esprit m'amène à Isder. Je cherche Iguet. Je ne sais pas Iguet. Pourquoi l'esprit m'amène à Isder? Vous avez étudié à Isder? Iguet Kalume. C'est toujours toi? Iguet Kalume. C'est toujours toi. Pendant que je suis en train de parler de Iguet Kalume, je suis vers Isder. Je vois un esprit qui sort de là, qui t'accompagne pendant que tu es en train de marcher. Mais ce qui est bizarre, on mettait des blocages dans ton chemin. L'esprit veillait autour de toi, depuis l'université jusqu'à aujourd'hui. Mais pendant que papa est en train de lire, il dit des termes bibliques. Je vois un ange qui tient une flèche, on a lancé. La flèche vient de toucher l'esprit qui surveillait la serre. Et je vois l'esprit tomber par terre. Un ange prend la sœur par la main, anamuinua yulu. Et il est en train de me dire le temps de la stabilité dans les relations, la stabilité dans tout ce qu'elle est en train de faire arrive. Si elle ne dit pas amen, je le dis pour les gens qui disent amen. La stabilité arrive dans ta maison. Maman Huguette, ça va, vous allez bien? Pourquoi pendant que je parle de la stabilité chez toi, je vois une femme, une mère qui te ressemble beaucoup, en train de pleurer, il dit ma santé ne va pas bien. Neema, c'est qui maman Neema? Ta maman s'appelle maman Neema. Elle est où à ce moment? Comme Paul ça, maman, hein? Elle est où? Lubumbashi. Priez pour cette dame. En tout cas, il y a un combat de l'esprit de mort que je suis en train de voir sur maman Neema. On a pris la terre de ses pieds. Banaitumika dans le monde de la sorcellerie pour que huyu mama asiishi baraka yako. Mais pendant que nous sommes en train de dire come on, je vois un ange sortir d'ici. Il part à Lubumbashi. Et j'en profite pendant que tu dis amen. J'envoie les anges autour de ta maison, autour de ta famille, autour de ton travail. Kwenye utapita malaika batapigana autour de toi. Si tu balances la main très bien, que Dieu commence. Pendant que tu balances la main, je suis en train de voir un robinet. Banamwanga mai. Les gens prennent de l'eau, mais la santé est restaurée. Wewe uliingia na magonjwa hapa, reçois la restauration. Tu es venu en état malade, reçois la restauration. Tu ne mourras pas au nom de Jésus. Si ton amen avance, avance. Tu ne mourras pas au nom de Jésus. Tu ne feras pas l'accident au nom de Jésus. La mort précoce ne sera pas ton partage. La maladie héréditaire ne te touchera pas. Donnez-moi trois bons amen. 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 Pousse le voisin à la manière du pays. Hein? Tu lui dis, c'est ma journée de grâce et de bénédiction. Aïe, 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 aïe. Est-ce que tu peux le bouger? Tu lui dis, je marche avec l'esprit de la prophétie. Hey, je porte l'esprit de la prophétie avec moi. Dis-lui ça. Ce n'est plus moi qui vis. C'est Christ qui vit au-dedans de moi. Au nom de... Donne-moi quelques minutes et puis nous allons continuer. Est-ce qu'on peut se rasseoir? Maman, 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 je sens que je vais vous bénir aujourd'hui. Qui me donne amen bien? Je sens que je vais bénir une personne. Hier, j'étais en train d'introduire Nikasema sur l'esprit de la prophétie. Et on a donné quelques bases, quelques nuances, quelques différenciations, quelques éléments très importants à comprendre par rapport à l'esprit de la prophétie. La première des choses, Apocalypse nous dit que l'esprit de la prophétie, on a dit ça, c'est les témoignages de Jésus, d'accord? C'est ça? Et j'ai commencé à expliquer de quoi il s'agit.
Ce témoignage de Jésus ni une révélation progressive qui commence avant création, pendant création, l'époque de l'Église et après l'enlèvement de l'Église sur terre. Cet esprit témoigne les œuvres de Jésus. Jana nikasema si tu te crois prophète des paroles, d'accord, prophète du ministère, itakuwa nguvu sana d'avancer sans maîtriser Christ dans toutes les pages des Écritures. Parce que esprit anabeba prophète ni témoignage ya Jésus. Ni témoignage ya Jésus. Et Dieu seul sait que je ne peux pas bouger ce point parce que nikisema naanza kutafutia Christ dans les Écritures, alors on ne finira plus. C'est la beauté de la parole de Dieu. Tutaanzia mbinguni, tunaenda mu création, tunavuka création. Vous allez voir que Christ est partout. Jusqu'aujourd'hui, Christ est partout. Un prophète du ministère témoigne le passage de Christ partout dans les Écritures. Amen. Hier, je dis une chose. Deuxième chose, c'est que l'esprit de la prophétie, c'est quoi? C'est l'esprit qui accompagne la promesse. Habacuc chapitre 2 écrit cette vision, car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Il marche vers son terme, il ne mentira pas. Et j'ai commencé à parler sur les caprices de cet esprit-là. Lorsque ça sort, ça apporte la promesse, mais ça marche avec des caprices. Beaucoup ont écouté la prophétie, peu ont maîtrisé les caprices de la prophétie. Maîtriser les caprices de la prophétie, c'est comprendre que derrière la prophétie, il y a l'esprit qui accompagne la prophétie. Est-ce que nous sommes ensemble? Aujourd'hui, je ne sais pas si vous allez comprendre ce que je vais dire, mais troisièmement, pour ceux qui écrivent, l'esprit de la prophétie, c'est l'inspiration derrière l'esprit d'un prophète. Ok, merci. Maman Alfania, je savais que tu vas faire ça. Je répète, roho ya unabii, d'accord, ni inspiration derrière l'esprit humain d'un prophète. D'accord? Katikati ya Biblia, il y a plusieurs types d'esprits. Curieusement, quand tu lis la Bible, Mungu anasema il est le Dieu des esprits des prophètes. Alors il n'est pas, haiko tena Mungu wa maroho za batu wengine, anakuwa roho za manabii. Mungu wa roho za manabii. C'est compliqué. Amen. Kama ni Mungu wa roho za manabii, manake katikati ya Biblia kuko roho mingi. Na zile roho mingi ziko na masource ya inspiration différent. Sijue nianzie wapi juu niongee juu ya maroho. Tuanze na Mungu. Celui qu'on appelle l'esprit supérieur. Dieu lui-même, son esprit est appelé, roho ya Mungu inaitwa Saint-Esprit, n'est-ce pas? Ama Esprit Saint, ama Esprit des Écritures. Donc kuko bitu mingi ukitaka kusema juu ya roho ya Mungu, bitu mingi vinaingia ndani. Kuna roho mingi duniani. Hata Yesu alisema siku za mwisho pana roho zitainuka zinazodanganya. Roho ziko mingi. Esprit ya Mungu ni roho ya kwanza inayotawala dunia, mbingu, hata kuzimu. Daudi anasema niende wapi nikimbie? Maanake hata nikishuka kuzimu yupo, nikipanda mbinguni yupo. Ni esprit yenye iko na tawala msferi yote ya ulimwengu. Na kanisa imepewa nafasi ya kutembea na ile roho ili kwamba tuwe washindi katikati ya generation tuko nayo. Mais ce n'est pas fini. Na hii roho wa Mungu yenyewe tumepewa kanisa, kuna wengine hatukuipewa sawa sawa. Vous savez que roho wa Mungu akiingia anaingia mu trois dimensions. Anaweza kuwa pamoja nasi, anaweza kuwa ndani yetu na anaweza kuwa juu yetu. Ni trois mandats zinaachana. Mungu ama roho wa Mungu pamoja nasi anakuya juu atupatie roho ya maabudu na ya sifa. Kwa mfano, roho pamoja nasi si kusema ameingia ndani yangu, lakini fasi niko napita mimi naona matendo makubwa ambayo anayoyafanya. Kwa mfano, j'arrive ici, mimi naona huyu mtoto Iko anatabiri kwa mfano. Bale bandugu wanaimba kala kanyimbo kabo kata ta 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 kala kakitu. Habari kapika jana nikasikia kichwa tu, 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 tu. Ha? Inakuwa sasa kule njo Mungu amehamia. Una comprendre? Mie kwa mfano sina ile roho lakini nimeiona kwa jirani. Inanipa kusema wow, parce que le terme wow njo vraie signification ya terme louer, louange. Ça vient du terme wow. Terme wow, mon véritable terme yake njo ilil. Ilil veut dire wow, c'est l'étonnement. Wow. Ah, watu wanaimba bien, hein? Wow. Tu vois une jolie femme iko na kimwanya kiapata hapo unasema tu wow. Donc c'est quand unaingia mu système ya louange. Parce que adoration haiseme wow. Louange ndio inasema wow. Un adorateur hashituki benye Mungu anafanya. Adorateur anatamani amkaribie Mungu ili kwamba naye afanye kama Mungu. Mtu wa louange hana besoin ya kukaribia Mungu, iko na besoin ya kushituka matendo makubwa ya Mungu. Inapita rapidement ile. Et donc cet esprit autour de nous itatuonesha beauté ya création. Ile si ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini sikia, kazi yake ya pili c'est l'esprit sur nous, d'accord? Alors, est-ce que tuko nasikizana? Tunaposema roho juu yetu, tunaingia mkiwango ya mission wala ya mandat. Depuis Genèse mpaka Apocalypse, lorsqu'on parlait de l'esprit du Seigneur est sur moi, manake banataka sema il m'a oint pour quelque chose, d'accord? Roho akiwa juu ya mtu wala mkono wa Mungu juu ya mtu, parce que c'est la même signification, manake kuko mtu anaenda mu mission. Unifuata hapa mzuri. Haiko batu wote walipokea roho juu yetu. Même ku Pentecôte, ile 120 personnes roho alikuwa juu yao kama ndimi za moto. Pourquoi? Parce qu'après Pentecôte, mission ilianza. Inasikilikana ile? Problème ya tatu njo hii. Roho Mtakatifu anaweza ingia ndani yetu. Akiingia ndani yetu, anaweka mbegu ya bumungu ndani yetu. Okay. Kuko possibilité mtu akuwe na roho juu yake kisha anakimbiza roho ndani yake. Inakuwaka. Anabakia na mission bila relation pamoja na Mungu wake. Iko. Kuna probabilité mtu akuwe na roho karibu yake na bapagani na mambuzi na batu biko na roho karibu yao, lakini hana roho ndani yake wala juu yake. Au-delà ya roho wa Mungu kuna roho ya shetani, nao inakuwaka mama. Roho ya shetani iko. En réalité, roho ya shetani mu matermes ziko très simple, ni idéologie ya shetani, ni vision ya shetani. Shetani alianguka kutoka mbinguni, lakini alikuwa malaika. Wakati alifika kwenye alifika, akatumika mu ideolojia mpya. Kazi yake ni kuharibisha, kudanganya, kufanya kila kitu kama gisi maandiko yanasema. Lakini hii roho inaweza ikajifananishe na roho wa Mungu kwa ajili ya kudanganya watu wanaomtafuta Mungu wa kweli. Hii roho inatumika na wachawi, inatumika na walozi, inatumika na baokultiste na batu yote. Kitu kinachofanya specialisation ya roho ya shetani ni badala ya kutumika, pana ubaya unaonekana kumwisho. Quand tu le sers, à la fin, au finish, il y a toujours la destruction nyuma yayo. Pana roho ya malaika, sema na mimi roho ya malaika. L'esprit des anges ou esprit ya malaika ni roho ambazo zimejengwa kwa souffle ya Mungu. Il a fait de ses anges par le vent et ses serviteurs les flammes de feu. Ndio Biblia inasema alifanya par des souffles, na ni roho ambazo zimepewa mandat moya ya kutumwa, parce que le terme ange veut dire envoyé. Alors, nyuma ya kila jina ya ange banatiaka El pour dire Dieu, parce que El veut dire Dieu. Par exemple, Gabriel, ah, les Gabriel là, c'est dans le domaine messager, mais El, ça veut dire que c'est un ange messager de Dieu. Ah oui, on a banatia toujours El. El. Malheureusement, na ba occultiste na biko na baange banatiaka ko El, alors que bo abana El. Haiko Mungu jana tumaka ba malaika babo. Amen. Ni maroho ambazo ziliumbika ili kwamba zitumwe.
Mungu anaweza zituma, mwanadamu anaweza zituma. Parce que intimider, tu peux envoyer un ange kama uko mtoto wa Mungu. Parce que Hébreu nasema ce sont des créatures ziliumbwa pour notre service. Kama zinatutumikia naweza nikazitume. Lakini kuzituma katika jina la Kristo. Parce que zinasikia Baba, après zinaenda kufuatilia. Ndio maana ukitaka kuzimanaje, tamka maneno inayotoka katika neno Baba aliongea, Mungu aliongea. Na biko saba joueur benye ni ba nguvu, mais match na kushinda biko na nguvu, wapatie kazi, unabaima kazi. Batu mingi banalumiaka na mariko sema si aniite nifanye. Aincho mchao namchezea na niko hapa, si aniambie. Problème ya christianisme yetu bali tufundisha sana mapepo yenye iko contre sie, bakashindwa kutufundisha ba malaika benye biko pour sie. Tunaiwa sana batoto ya jirani, hatuiye sana batoto ya jamaa yetu. Ndio maana sasa tuko mkilio, tunakosa tutapana invitation kwa nani? Parce que bakwetu hatubayue. Geukia jirani mwambie ni bajuere banakosa kubatia mterrain. Andala sega numri ya baraza. Mama, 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 mama. Sijui huko wa village gani. Mimi nataka kuambia malaika, ndakuyoka fundisha vya vile za siku nyingine. Malaika mkalkul théologique, malaika moya anaweza ua 250,000 personnes mu seconde moya. Akifanya hivi seconde moya inapita 250,000 bameanguka chini. Ce sont des créatures ba mubaya sana. Sasa Jésus anasema ndaomba Mungu anitumie tu légion moya, dunia inaisha. Maka bakisimama hata baduze hapa, mambo yanaharibika. Alikuwa mumoya anasimama sur de l'eau, anakanyanga kumai, dunia ikatetemeka. Ni mumoya anaweza fungula kuzimu na mapepo inatetemeka. Sasa eya manda karuba. Prophète Tresor Kalambay iko na ba myriade ya baange benye wanamshindikiza. Wewe unaikala chini ya madhabahu yake kisha uko unalumia. Aone kama huyo wa kwenu. Ungebayua ungesema bale ba malaika wanatumikana na papa na kokota mo batatu na basukuma virunga. Bale ba mama bamenitega na mimi natangaza leo malaika ule mwanapiga mikono mimi nataka muombee. Ule mwanaongeza vigelegele mimi nataka muombee. Eske batoto ya nabii biko hapa? Sema baba yangu, baba yangu. Mimi natangaza malaika wanaotembea na hii agano wanaenda nitumikia na watuma village yangu, village ya kwabo baba, village ya kwabo mama, mwa ile madhabahu katika jina la Yesu wanaenda bomola madhabahu ya uchawi walioijenga wakwabo baba, wakwabo mama. Sema leo malaika wa Bwana anatoa mpanga, anavunja, anateketeza mambo yao. Sema imeanguka. Onode, sema fire deux fois, fire trois fois. Wangapi wanaamini wampe Bwana makofi na vigelegele? Ile kelele ile iende haribisha mambo katika ulimwengu wa roho. Aya, ya, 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 ya. Sikia. Na vile wamefanya nabo viko mwekole ya malaika. Ndakuyaka hapa. Tabiri ingine tutasema vya baanje. Mimi sio kama tutaweza, mais Mungu atatusaidia. Les anges, mina pita mbio mbio, ce n'est pas ça mon focus, sont des esprits aussi appelés l'armée de l'Éternel. Spécialement Makerubi, parce que les chérubins ou les chérubis, comme vous dites, ce sont des anges, créatures zenye ziko vraiment compliquées. L'un des prophètes qui a expliqué les Makerubi mzuri, c'est Isaïe, je crois. Et il a présenté les Makerubi avec des ailes bizarres. Mais ça, unafika mbinguni unazikuta tena ziko kama ae. Zimoja ziko na macho ndani na nje nafasi yote. Unaona mtu kuna macho ndani na nje. Sasa ya ndani nachungulia wapi? Frère, uko unacheza na problème bana kulumiza na uko na watu wenye bakifanya hivi vitu vinaisha. Un chrétien, c'est un homme très dangereux. Kama anagundua wenye anabeba. Hakuna bulozi inaweza pita bulozi ya Kikristo. On est dangereux, je vous dis. Siku tu utapata capacité ya kucomprendre que hauko n'importe qui, utashangaa.
Nishatoka mumulima, mvula inanyesha. Nikamwambia Mungu, mimi nachoka, nikilowana ndakufa. Niko nashangala, niko natembea kwenye niko mvula hainyeshi. Mimi naenda hivi nikipatoka, mimi naona mvula inanyesha. Naparudia mvula haiko. Je me suis rendu compte que Mungu amenionea huruma. Sasa mimi nafika mwisho, mimi naona kitu za parapluie kosa kimkono kiko yulu yangu. Kinafunika uniquement. Mtu kuna kia analoana ananipita hivi, mimi nashangala. Oh, mbona watu wanaloana, mimi siko naloana. Mais mvula iko inanyesha. Et Dieu m'a dit, j'ai entendu ta prière, j'ai envoyé un ange pour te guider. Ah bon? Je suis en train de quitter la maison, j'arrive à l'entrée président du Kolonda Kanisa. J'étais en train de prier sur la percée financière. Nishakufa maombi sa mwenda bazimu. Alors, mimi nafika kwa entrée président, mimi naona mzee mmoja. Anakuja ananiangalia hivi. Ananiambia, papa, nisaidie, niko na njala. Niko na mahasira, niko naenda kwa lugha. Baba poro. Baba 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 baba. Nikamwangalia nikafanya sambla. Akaniambia, baba unaniima. Akatoka kaenda. Nikapiga un pas, deux pas, trois pas. Nikasikia mie, mimi namuimia nini? Mama wa watu. Acha nirudie nimupe. Kugeuka hivi mimi simuone. Naenda pembeni simuone. Narudia huku simuone. Nikasikia roho inaanza boom boom. Nikamwambia motard, kulikuwa tate moya hapa. Amena, umemuona se? Baba, kichwa yako iko sawa? Niko hapa depuis 3 heures du temps. Mimi siyaona tate. Nikamwambia c'est pas possible. Iko wapi? Nazunguruka kusimone. Nikasikia roho inacheza, inacheza. Kilio ikaniingia mkitisa. Mimi nakufa nini na tate? Navuka barabara sione tate. Nashuka huku nyuma sione tate. Nazunguruka kule nyuma Kolombe sione tate. Mwisho nikaanza kulia, nikasikia mtu ananiambia uliniomba sana juu ya prospérité financière. Mimi nafanya exercice ya kidogo ya très simple, unaanguka. Umeshindwa. Asa nikikupa nani atafurahi utakapopewa? Akanambia nilimtuma malaika amejifanya mzee. Juu aangalie moyo wako. Parce que aha, angalia prophète na confirmer vitu ya unaona? Okay. Unaona apparition ya mtu. Papa, les anges sont là. Problème unataka achomoke tu na bimabawa. No, anaweza kuya tu saa mtu anakwambia bonjour. Sasa unageuka haumuone tena. Ameenda wapi? Alikuwa hapa, alikuwa anavala vert kaki, je ne sais pas. Il n'est plus là. Papa, nililia, nikamwambia Mungu nipatie deuxième tour. Unaona njala iko. Mai maisha Goma njala. Papa, kumbe ulikuwa unataka nipatia. Rudisha tena baba. Mungu wapi? Harudishi mpaka leo. Kama leo niko tajiri wa nguvu. Nilishindwa exercice. Mungu akanambia mimi nakuletea mtu unashindwa mpa hata 1000 francs. Nikikupa mamilio hautatufungisha we. Nikaelewa problème sio kuomba mbaya, ni roho mbaya. Mchungaji ana roho mbaya. Atafute kupondekana, afaa Mungu afanye nini? Amuinue. Ule dada anasema wachungaji wako roho mbaya. Mimi nilikuwa nayo. Unaima tate wa watu na uko na franga mfuko juu ya nini? Haiko roho mbaya. Sasa Mungu akikupatia mamilioni nani atafurahi? Mungu atubariki. Geukia jirani mwambie Mungu atusaidie. Frère, wanaokuwa pamoja nasi ni wengi, si njoo tuwaonake. Siku Mungu atafungula macho tutawaona. Bako. Hébreux anasema nous sommes environnés d'une si grande, d'un grand, kama grande nuée de témoins. Hein? Témoins. Nuée angélique. Bana kwa biko natuangalia hivi. Mais vous devez comprendre, ce sont des anges, ce sont des esprits. Nilikuwa nasema c'est l'armée de l'Éternel. Les chérubins, hein? Ce sont l'armée de l'Éternel. Parce que ce n'est pas mon focus, ça passe rapidement. Regardez. Ukiona vita iko nafanyika papa, ba soda banachomoka kwenye biko. Pour que ba intimider camp adverse. Banakuwa napigana na biko napiga makri. Depuis la nuit des temps, ni stratégie na kwa armée. Yo, barrage, barrage. Yo, so unasikia unasema basi tunafika. Ba metumaliza. Et souvent, ils ont cette mentalité juu ya motivation personnelle na motivation ya troupe. Ukiangalia mkanisa, batu banapiga vigelegele kwa kumuinua Yesu na roho moja, malaika wanaingia. Yesu hakuganye bataille parce qu'il aliomba sana. Bible dit, il a prié, il a accompagné la prière par des cris. Pourquoi? Parce que Mgetsemani alikuwa analalamika juu angalie kama ataactiver ba ange basimame bamsaidie katika vita. Il y a des prières il faut nalalamikia ndani. Baba soka. Yai! Hii kama na basonga na bata. Ai! Ambia jirani ushalalamika. Son problème haya pusake cri. Ah! Anakusikia wala yuko anakusikia?
Uko naenda santa santa. Hey, ay, ay, ya, ekano shata baba. Hamtaniweza. Mama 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 mama. Yes! Ile cri inakuwa nasisimua kitu kwa ndani. Si aina armée angélique tu. Ule mwana analalamika anaanza chokoza vitu hapo. Piga cri kwenye huko nisikie kitu hapo. Ile cri haiyatoka eske ah. Sasa uko unapiga cri, kuna vitu viko vinatokea hapa. Haleluya! Barama shota preka nubalaba. Ongeza vigelegele tuongee kitu hapa. De la même manière unapiga kelele, mbingu zipasuke. Mbingu zipasuke. Mbingu zipasuke. Hii upande wananibariki sana. Mbingu zipasuke. Mbingu zipasuke. Vile unapiga kelele, mbingu zipasuke na neema ya Bwana isimame upande wako. Onode. Geukia jirani mwambie crise na achana. Pana crise na angaje malaika muvita. Shirona sa Mungu analalamika vile. Mi sa Mungu analalamika, mimi naona yule bananitilia kaburi wamepasula nde parti. Unaelewa? Mlikuwamo watu wawili meni babebe. Nyuma ya bale watu mimi naona dada mweko nalia wanamuita Chance. Kwa Claire njoo aye. Dada Chance. Pop, nyie njoo mlitalamika, mimi nikaona. Mama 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 mama. Hera baba baba baba. Ikanunda barakeza balahanu. Yayo. Mama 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 mama. Onode. Samu nalalamika tena. Mama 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 mama. Mimi naona fasi huu dada alizali. Sasa njoo wewe. Sijui kama tuko nasikia. Mimi siyue ni makrinjo ziko zinanisemesha hapa. Nikiswata vinamuona. Nikiendelea mimi niko mu makri. Mtu anaweza swatia mkri. Mkri sapata hapa mimi niswate. Sema na mie jamais. Habari dada. Sisi tuko nalalamika tu vingine. Niko na kufuatilia wakati wanapiga makri, mimi naona serikali inapasuka, mkaburi mko batoto bawili. Sijue sana. Umewahi zala? Mtoto anakufa. Umezala tena? Mtoto anakufa. Wanakuwa wangapi walikufa? Bangapi? Anasema bangapi? Can I prophet? Haya makura badesata. Ya. Binakuya, binakuya, binakuya. Ça commence à venir. Mama, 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 mama. Yayonde sapona. Ya. Au nom de Jésus. Ona bague saba, moja, mbili, tatu, nne. Bague saba zinaingia mkutano. Uipokee katika jina la Yesu. Dada sikia, mimi nafurahi sana leo. Parce que macri ya batoto ya Mungu ina régler problème. Ngoja nikuelezee. Je suis fasi ulizaliwa. Ulipozaliwa pakatokea nyoka. Ile mnasema president ya nini? Mnanielewa? Ile nyoka ulikomala inatembea upande wako. Unaenda goshi, nyoka inakufuata. Na ile nyoka ilikuwa inaluma wale watu katikati ya tumbo yako. Normalement watoto hawakukufa juu ya kukufa. Kulikuwa nyoka na niko naiona saizi ilikuwa ina compliqué mpaka watoto wanakufa. Ile nyoka ilianza kukuzunguka kusema na wewe ikuzike. Sasa tuko tunapiga macri. Mimi naona flesh. Mimi naona flesh. Mimi naona flesh. Mimi naona flesh inapiga ile nyoka. Nyoka imekatika vipande saba. Bwana ameniambia tatizo ya maisha yake leo inaisha. Sema inabakia hapa. Tuko pamoja, sema inabakia hapa leo. Sitarudia na hii problème. Onode. Piga mguu chini, sema baba yangu, baba yangu.
Mambo ya kukufisha inaishia hapa. Onode. Mie muuzisha malenga lenga na malegime kubalabala. C'est toujours elle. C'est toujours elle. Mungu nimalize nyimbo yangu. Mungu amenikamata mutabiri 21 anaenda kuniikalisha mu mavoyage. Sema na mie tabiri 21. Mon combat. Ongeza kelele niseme kitu hapa. Bwana ameniambia niimbe. Mie muzisha malegime kubalabala. Kumbe Bwana Yesu ameniona. Amenikamata kumukono. Leo nataka anza masafari za. Asema Bwana wa majeshi, yule mliyemuona anauzisha legime, wakati ya legime inafanya nini? Inaisha. Pokea baraka ile na wewe. Pokea mafanikio ile na wewe. Sema na mie Jehova, Jehova. Ikala kadogo, ikala kadogo. Mwenye atakosa hii semene ni mtoto wa mlozi kabisa. Kama wazazi yako walikuwa tuna misingi maka hautakuye. Sema na mie malaika biko hapa. Mwenjo msikrie tena juu mtaniprovoke mimi naanza tabiri vya mingi. Tuendelee. Ce sont une armée. Inaweza ingia mubatai yako. Wakati unasikia vita na kupita, crie. Semene na kuya tutakrie humu ndani. Kuna pika ndugu, unapika chai, unaenda tena saka saka. Imatoza dikala, olondo parada, iskanua palado. Cha! Unapika hege hege. Imini ya bababa. Uladesa katakata. Cha! Paka mbingu zinafunguka. Mama, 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 mama. Nipatie Jehova, Jehova moya. Sema Jehova, Jehova. Bale watu ya makri balikuya biko humu ndani. Gusa jirani mwambie vita ya makri inakuya. Mwenye atakosa kesho ha. Maana kuna misingi mjamaa. Acha niongee kitu. Si ile ni roho ya malaika. Me katikati ya vile vitu mimi namalizia kwa hii. Kuna roho wanaita l'esprit humain d'un prophète. Kila nabii utakutana naye kunjia, usimuone wa mzaa. Hakuzaliwa siku yenye uliona anazaliwa. Les esprits humains d'un prophète sont okay. Zilizaliwa depuis siku Mungu alianza umba dunia. Wakati Mungu anaumba dunia, akaumba roho fulani. Na zile roho akazipa classification. Par exemple, akaumba Adamu, akaumba Eva, akaumba Abraham, akaumba prophète Isaac, akaumba prophète Tresor Kalambay, akaumba batu yote na akakuumba na wewe. Mais problème njoo hii. Kuko maroho zilipoumbwa alizitilia ma potentialité fulani par rapport ya ma enjeu na ma danger na ma problème na ma défi ya wakati na nyakati na mahali wataishi. Nifuate mzuri. Mwa ile kalkili ya Mungu, alipoona mubatu tu wameumbwa, hakuna mwenye iko na nguvu ya sana sawa sawa na Adam kubeba poids ya ulimwengu mzima, akamklase Adam quelque part. Dans la création, kitu cha kwanza utaandika, batu yote tuliumbwa même jour. Mais kuzaliwa kwetu ni wakati mbingu zimetayarisha kututuma duniani kwa ajili ya mission fulani. Jeremie chapitre 1 nasema hivi, kabla hujaumbika ndani ya viuno na tumbu ya mama yako. Kisha akasema nini? Endelesha verset. Je t'ai établi prophète. Nilikujua nikakuweka kama nabii wa Ukikomala mu quartier mwana Jeremie, unaweza waza ni garçon wa ma distraction. Parce que ba prophète wasemake mingi. Bakisema wanalaani wala wanabariki. Ni mtoto mtoto wa makimya kimya, unawaza ni pumbafu. Kumbe kabla hajawekwa tumboni, mulabo ya mbinguni, esprit yake ilikuwa conçu différemment na esprit ya mwingine mtu. Sio nabii wa mkartier, ni nabii wa Kimataifa. Maintenant, en parlant des esprits des prophètes, hazitumike bila inspiration. C'est là où je dis troisième définition, nikasema l'esprit de la prophétie ni substance, ni puissance inayo inspire roho za manabii. Ili kwamba nabii akuwe nabii, inabidi kenye alisema swati kimetimia wala alikiongea. Sasa unisikie kitakubariki. Biblia yangu inasema hivi: c'est poussé par l'esprit que les hommes ont parlé de Christ. Hakuna aliyetabiri kama hakusukumwa na nguvu za roho. Roho ya unabii ni nguvu inayofuatana na mkono wa Mungu, ikikuta nabii kule nyuma inaminspire na kumwambia weye, parce que uko esprit conçu juu ya hii na hii na hii, simama ongea. Aya, Ezekiel 37. Ule jamaa anafika mlima, Mungu anamwambia kuya kwanza, le frère monte, angalia bonde la mfumo mkavu, akaona yote inachafuka, kisha akamwambia inaweza pewa uhai. Ezekiel alikuwa analala mnyumba, roho yake njoo ilitoka, ikaanza ongea na Mungu. Kenye kinanishangaza njoo hiki, roho ya Ezekiel ikashibia Mungu, mimi siyue, wewe njoo unayua. Mungu akamwambia mimi nataka kupa autorisation. Regardez, l'inspiration vient d'un autre esprit qui entre moi Ezekiel. Kisha Ezekiel anafanya nini? Anaongea. Sasa akamwambia fils de l'homme, prophétise. Kwa nini Mungu wewe pako sitabiri? Parce que mclassification ya uumbaji, anayeweza kusema na hivi vitu ni roho ya sawasawa na yako Ezekiel. Ce que nous appelons l'esprit d'un prophète. C'est l'esprit humain d'un prophète, mais programmé pour parler vitu vitatokea. Naendelea wala niachie pale? Mkiendelea hivi mimi naacha, si vile? Sikia. Et il commença à il dit, je prophétisais selon l'ordre qui m'a été donné. Akasema, ossements desséchés, écoute la parole de l'Éternel. Sa haikuwa na tabiri, haikuwa na tabiri juu ya kutabiri, no. Kuna kitu kimemuinspire na yeye anaanza ongea. Megarasapa. Ile roho ya nabii haina mipaka. Ni roho imepewa nafasi ya kuasiste ku réunion zote za duniani, ziwe za mapepo. Roho ya nabii inaweza ingia katikati na kusikiliza. Auko nanisikia mimi nataka waka. Bakipangana bachawi senkande mumulima ya SSLK, roho ya nabii na uwezo ya kuchopeka katikati yao na kusikiliza. Leo ndakuombea ichamke. Sitanie, niko sérieux. Ha? Serious, nitakuchamusha uko mwana wa nabii, muwe mko roho ya kinabii. Désormais kama wanafanyaka renyoka mituga utabilota, haki ya Mungu. Unaona problème yako, amena yako haiko nafika kwenye niko. Eya, eya. Ce que je vais faire ni kitu kimoya. On va libérer l'esprit de la prophétie, iinspire esprit yako pour que à partir ya leo bakifanya réunion mbinguni unakuwa, kuzimu unakuwa, mumai una. Twende tuachie pale. Ambia jirani hakuna tena siri après tabiri 21. Batabifanya tunabibana. Nasema mbaya hapa. Ole yabo, ole kwabo. Oh, tunaona na siri tutabiua. Mama, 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 mama. Mimi namalizia hapa. Mishe iko naomba, alikuwa na roho ya nabii. Nguvu za Mungu zikampa ile capacité ya kusafiri parce qu'il a un esprit d'un prophète. Kulikuwa jamaa mmoja wanaita Eli, akalaani taifa. No, akalaani kizazi cha Jezabeli na bwana wake. Akalaani laani. Mishe naye mwenyewe na akalaani familia ya Akab. Tuko pamoja? Ikakuwa inaishi na laana. Elia alisemaka utalaaniwa patati patata. Nao wakalaani Elia, wakamwambia kichwa yako hautakucha kama pieti ya kusinia. Sasa Elia alikufa na ile unabii ya mtimiliki yako. Mwingine akakia tombe victime alikuwa anaitwa Jean Baptiste. Akazaliwa na anabeba roho ya Elia. Njoo ile neno ya Jezabeli kasema niko natafuta Elia, alikufaka niko na deni.
Hivi wewe unabeba roho ya Elia, maana ile unabii ya Jezabeli na kuvalia mwili. Kwa majina mengine ukibeba, unabeba na unabii kwa nyuma ile jina. Iko sasa nimesema mbio mbio kusikia nimesema? Bado tu wamesikia nimesema? Elia alitabiriaka Jezabeli akamwambia hivi, no, Jezabeli alilaani Elia akamwambia, "We Elia we, sitakufa, kichwa yako ndaikata mimi naitia kusinia." Elia akamwambia sans effet. Mais ile neno ikabakia yulu ya Elia. Elia akaomba kwamba mpaka akakufa wakamzika bila kichwa kukatika. Mu Nouveau Testament ukachokea mtu mmoja anaitwa Jean Baptiste. Maandiko yanasema alikuwa anaishi na roho ya Elia. Sasa tu walisema anaishi na roho ya Elia. Lile neno liliposemeka mu Ancien Testament likainuka. Likasema waliniambiaka nisilale na siakata kichwa ya nani? Hivi huyu Jean Baptiste amekuya na roho ya Elia. Manake vita inaanza zero. Sitalala mpaka kichwa ya nani iingie kunini? Ile roho ikakamata mtu mmoja anaitwa Herodias. Mnamkumbuka kale katoto kale? Katoto ya Herodia kakaanza kucheza, bakalomba kichwa ya Jean Baptiste kusinia. Jean Baptiste anakatika kichwa, mu problème za hiyo zinatokea wapi? Kichwa walikuwa batakata ni ya Elia. Mais parce que ameriti jina ya Elia, vyenye vingepata Elia bikampata Jean Baptiste. Ambia jirani, jina ulipewa ni ya tate yako wala ni ya watu ya mkartier? Mwambie yule tate alikufa na hana deni kweli. Muulize mtu, hana deni yule? Kumbe madeni uko nalipa ni jina ulibeba. Mapepo zinaiwaka majina. Aseme jina njoo. Mniulizie jirani, jina ya nani unabeba? Ule mtu hana deni. Anakusikia? Tata yako alikufa na deni ya shamba ya mwami wa kule mvillage yenu. Ile roho iko nakufuata. Ndio maana hauna nyumba. Unatafuta nani banakufukuza, unapanga hapo, unapanga. Basi budongo busha kukatala. Mwami alilaini yaka mwenye ile jina. Shangazi yako mwenye ile jina alitoka munyumba mara 50. Wewe ungali ku 3e unavunja. Hauyaene hata ku 40. Ile roho. Eh? Ah, sasa tabakira yake na bakira mwingine. Amen, amen. Ndio maana nani Mungu anaambia Abraham, je rendrai ton nom grand. Mais je ifanye grand akaipirate. Sema na mie piraterie. Mbona ule frère yako nasema tena? Qu'est-ce qu'il a fait? Mungu akakamata hash akaitia katikati ya jina Abraham. Abraham akaitwa Abraham. Entre nous, ile jina alirendre grand au alimodifier? Non, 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 parce que ukisoma mbio mbio unawaza tu Mungu alikamata Abrahamu akamuinua. No, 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 no. Na Mungu mwenyewe sheria ya jina ilimpiga vita. Mpaka Mungu akaimodifie njoo akai. Kama jina yako Runiga unatia DG. Unaisema mu anglais. Non, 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 je ne te dis pas de changer ton nom. Au unaandika Minjo Philippe Wanzambi. Hein? Abo mafunuo ziko humu. Mama, nipatie jina mamu zako zote moja tu. Mapendo wa mbinguni. Mumodifie majina. Mama nipatie. Aline, tusie nini? Hapana vile vya mbaya. Ongeza kwa kitu. Aline. Ah, hata vile. Amine wa nini? Parce que bakitafuta jina c'est vrai mais gisi inaisha haifanane ile yenye iko na madeni. Naweka mkono juu. Natangaza jina yako haitatamkwa muuchawi tena. Wale watu saba wamenipa amena ya bien. Iene 23h ya leo magharibi. Ah, mimi nasema 23h ya leo magharibi. Watu waamini ya kwamba Bwana ameku.